Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Ni wiki hii rapper Kanye West alizua gumzo kutokana na kumind moja kati ya paparazzi ambaye alikuwa akimfuatilia huko California nchini Marekani baada ya kutoka kwenye saloon akiwa na mke wake Bianca Censori, na kisha kumfuata paparazzi huyo ambaye alikuwa akimrekodi na kumwomba kwamba asifanye hivyo, kwani kitendo ambacho akifurahia ni kuishi kama mtu ambaye yupo kwenye cage, yupo huru kila mara ambapo anafuatiliwa, kuchukuliwa footage kama hivyo, na kuishia hapo mpaka akasema kwamba wao wana benefit vipi kama mastaa kwa waandishi wa habari wanapokuwa wanachukua matukio yao kwa picha ama video. Sasa kuna hiki kingine tena ambacho kimeweza kuchukua nafasi, na hii ni kutokana na rapper huyu alipokuwa akizozana na mwandishi wa habari kwa kitendo chake cha kumrekodi, yani kumchukua kwa video pamoja na picha alipokuwa akielekea kwenye game la mtoto wake shuleni, alipokuwa na mkewe Bianca kwenye gari katikati ya barabara, alipogeuka nyuma na kugundua kuwa kuna shabiki wa kike, yani mrembo, alikuwa akimrekodi, akamfuata na kuanza kumind kwa kitendo ambacho anakifanya. Lakini mrembo huyu ambaye bado alikuwa akimrekodi kwa simu yake, yani kwa kamera ya simu, alipokuwa akijitetea na kusema kwamba Kanye West ni star, so ana haki pia kufanya hivyo, Kanye akameghadhabika na kuichukua simu hiyo na kuitupa nje kabisa kwenye rami kama ambavyo unaona kwenye video hizi. Sasa kitendo hiki hakijaishia hapo, tayari taarifa mpya ambazo zimekwisha kutoka na kuthibitishwa na TMZ ni kuwa Kanye West anafanyiwa uchunguzi kwa kumfanyia vurugu shabiki huyo, kwa kitendo ambacho alikifanya kumnyang'anya simu yake na kuitupa chini wakati ambapo alikuwa akimrekodi, na hii limeweza kuthibitishwa na maafisa wa usalama wa Ventura County Sheriff Department huko nchini Marekani, ambao pia walitaarifiwa kwa kitendo ambacho alikifanya rapper huyo siku ya jana bado tu ya tukio kutokea. Hiyo ni moment ambayo ilitokea kipindi ambacho rapper Kanye West alikuwa na mkewe wakielekea kutazama basketball game ya mtoto wake North West, na pia Kim Kardashian alikuwa ni miongoni mwa wahudhuriaji kwenye hiyo event ya hilo game. Na kipindi ambacho anatoka Kim Kardashian kwenye hilo game la mtoto wake North alipokuwa na Thompson, waandishi wa habari walikuwa pia wamemzingira kwa nje, na moja ya mapaparazi akamuuliza Kim Kardashian juu ya kitendo ambacho kimetokea kwa Kanye West kumfanyia fujo shabiki, and Kim Kardashian straight up akakataa kuzungumzia kitendo hicho, ambapo akamwambia mwandishi wa habari kwamba hataki kulizungumzia swala hilo. So nakuwekea huu mjumuisho wa hizi video zote uone kile ambacho kilitokea kwa Kanye West pamoja na mwandishi wa habari na kile alichokifanya kwa shabiki, lakini pia reaction ya Kim Kardashian alipohojiwa kumhusu aliyekuwa mumewe way back. Hii hapa ni SnS Manager.
What the? Oh, he threw his phone away.
You want me to be running up on your kids' games like that?
Hey, bro, what do you want me to do? Is everybody's here. Dude, you know how it is every week, bro.
I want to just see my kids.
I understand, bro, but it's not just me. It's 100 of us.
Everybody got to stop when I see my kids.
Bro, dude, like, what do you want us to do? It's 100 of us.
I don't care how many.
Well, what do you want us to do?
Do you want to hear what I want you to do?
Yeah, tell us what you want us to do.
If I need to see my kids without you photographing.
Oh, okay. You can't go home and see them? Like, what do you want us to do? It's a public place.
It's called human rights.
It's a public place. Kanye, you know what time it is?
What the? Oh, he threw.
What I'm saying is, if I want to go see my son at a game, y'all ain't gonna run up on me like that.
Yes, Kanye. I understand.
If I say stop, if I say it ain't running, stop with your cameras.
I wasn't running. I wasn't running. I know, but Kanye, I understand.
Stop with your cameras. Y'all ain't gonna run up on me like that. If I say stop, if I say it ain't running, stop with your cameras.
I wasn't running. I wasn't running. I know, but Kanye, you're a celebrity.
Stop with your cameras. We were there for Kim, Kanye. I'm sorry, man. Take the camera. Okay, I'm taking it off. We were there.
Watch out, watch out.
Coming behind you. Back up, back up.
Hey, Kim, what do you think about Kanye hitting someone with the paparazzi's phone?
Do not talk to me about that.
Sorry, Kim.
It wasn't me.
Watch out.